Hapa ni katika hospitali ya Bujunangoma ambayo ni hospitali ya wilaya ya Bukoba ambayo ilitengwa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa Marburg, na hapa mgonjwa mmoja kati ya wawili waliokuwa wamelazwa hapa ameruhusiwa.
Tunamshukuru Mungu kufikia hatua hii ambayo sasa tunamdischarge au tunamruhusu kwenda nyumbani ndugu Washington Felix Mushobozi ambaye amekuwa miongoni mwa survivors tunaweza tukasema wa ugonjwa huu. Kwa awali ni miongoni mwa wagonjwa wa kwanza tangu ugonjwa ulivyotangazwa ule mlipuko ulivyotangazwa tarehe 16 kuhudumiwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Alianzia Maruku na baadaye kituo hiki kilipotengwa basi akaja tukaendelea kumpa matibabu. Ni mgonjwa ambaye dalili zilikuwepo za awali, alikuwa na homa, anatapika na tumbo linamuuma. Kwa hiyo alitengwa, lakini sasa dalili zile zimeshaondoka kabisa na anaendelea vizuri mpaka kufikia hatua ya kumruhusu.
Serikali ilipotaja huu ugonjwa, wakaja wakaniambia kwamba na mimi na ugonjwa huo, nilishtuka kwa kuwa nilipata taarifa huo ugonjwa uliua mama yangu, ukaua shangazi, ukaua na mtoto wa shangazi yangu, na nikawa siamini kama nitapona, ila Mwenyezi Mungu namshukuru ameniponyesha, na watoaji wa huduma kwa kweli nawashukuru sana madokta wa hapa. Nawashukuru sana, wamenihudumia vizuri, walikuwa wananishauri vizuri, ila nashukuru sana. Na leo naenda nyumbani, wameniruhusu. Sikutegemea kama naweza kurudi nyumbani, ila Mwenyezi Mungu namshukuru ameniponyesha nikarudi nyumbani salama. Saizi niko sawa, najisikia nguvu, najisikia furaha.
Mushobozi ni miongoni mwa wagonjwa watatu ambao waliugua ugonjwa wa Marburg, lakini hii leo ameruhusiwa baada ya kupona na ameungana na familia yake. Wagonjwa wengine wawili wanaendelea na matibabu. Kutoka hapa katika kijiji cha Butaye Ibega, kata ya Kanyangereko, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, Benson Eustace, Azam News, Bukoba.
Azam TV, burudani kwa wote.